Hayo yameelezwa na Dr. Naufal Kasim mara baada ya kumalizika upasuaji wa maradhi ya koo, uvimbe wa tumbo na ngiri huku katika hospitali ya KMKM Kibweni. Amesema mashirikiano mazuri waliyoyapata kwa madaktari wa hospitali ya KMKM wakishirikiana na Mnazi Mmoja na wa ZOP imewapelekea kuweza kuwaondolea usumbufu wagonjwa waliofanyiwa upasuaji huo.
Nashukuru sana madaktari na wafanyakazi wote wa KMKM. Hali na mashirikiano unaotupa ni makubwa, na naweza kusema hasa pia kwa wagonjwa, kwa sababu mara nyingine inawezekana mnafanya operation lakini ikachukua muda mkubwa mgonjwa kuhamishwa kutoka pale theater kupelekwa juu na ule wa juu kuletwa theater. Sasa kwa hili KMKM wamefanikiwa sana kiasi ambacho mnaweza mkafanya operation mpaka 18, si zaidi ya saa 9 mkawa mmemaliza.
Aidha, Dr. Naufal amesema katika upasuaji huo wamewafanyia wagonjwa 40 wakiwemo na watoto 23 na utaratibu huo utafanyika kila baada ya miezi mitatu.
Jumla kuu ya wagonjwa waliofanyiwa katika kambi hii ni wagonjwa 40, ambao kati yao wagonjwa 23 ni watoto na wengine ni watu wazima. Maradhi makubwa yaliyofanywa ni maradhi ya matonsil, hernia, ngiri na mabusha kwa watu wazima. Lakini wapo pia kina mama waliofanyiwa maradhi ya mayoma na kuna mwingine alifanyiwa uvimbe wa kwenye shingo ambao huu tumeupeleka kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Sambamba na hilo, amewataka wananchi na wagonjwa waliofanyiwa upasuaji huo kuacha kutumia vyakula vikali na vyenye sukari na rangi nyingi ambavyo huchangia maradhi ya koo.
Kutumia vyakula vya baridi sana vinapelekea, pia kutumia vyakula ambavyo vinapelekea acid kupanda kwenye koo, kwa mfano vyakula vikali, vitu vya mafuta vilivyokarangwa karangwa hivi na machipsi, mara nyingine hupelekea acid ikapanda juu, na hii acid ikipanda juu ndio huleta hii infection ambayo baadaye mtu anapata matonsil.
Nao wagonjwa waliofanyiwa upasuaji na wazazi wa watoto wamesema hali zao za afya zinaendelea vizuri. Amesema kwamba wanashukuru huduma bora na safi zilizotolewa na madaktari wa Zanzibar Outreach Program ZOP, madaktari wa hospitali ya KMKM Kibweni na madaktari wa Mnazi Mmoja. Wamesema kwamba pia wamepewa tahadhari mbalimbali za kuwachukulia watoto wao ili kutoathirika na maradhi hayo ya koo, uvimbe wa tumbo na maradhi ya ngiri.
Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na tonsi kila siku, baada ya miezi 3 apata tonsi, lakini sasa hivi amefanya operation na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa hatujapewa ruhusa, lakini anaendelea vizuri.
Ina tofauti kidogo kwa nilivyokuwa toka juzi na leo ni tofauti. Sijambo.
Nikiripoti kutoka hospitali ya Kibweni, mimi ni Abdallah Musa wa Tifu TV.